Hapa scenario iko hivi kwamba wewe ni dada na umemwona kaka fulani ukampenda. Sasa unataka namna ya kuweza kutengeneza mazingira mpaka azame kwako, akuelewe na edha aanzishe mawasiliano na wewe, kwa sababu wenda wewe ni ngumu sana kwa mwanamke kutafuta namba au kutafuta namna ya kuanzisha mawasiliano, kwa sababu unahisi huyu atanidhalilisha au huenda atamtengenezea mazingira kwamba hisi mimi nahitaji kufanya naye tendo la ndoa. Ni nini ufanye? Kitu ambacho unapokutana na mwanaume ambaye umempenda na unataka uanzishe mawasiliano naye kwa lazima, fanya kitu hichi kimoja, namna pekee. Yaani baada ya kusema uanze kutafuta mazingira either ya kuvaa nguo fulani mbaya au ya kuvaa mavazi au ya kutengeneza mazingira fulani mabaya ili umshawishi, umvute kwa lazima, tengeneza haya mazingira. Labda unatembea, umekutana naye njiani, ni kama unapita, unamwambia samahani kaka, hivi unajua sehemu fulani? Yaani unaweza ujikute kama hufahamu vizuri vizuri sehemu fulani ili akupe maelekezo. Hiyo ni system ya kwanza. Au ya pili, samahani kaka, naweza nikuulize jambo fulani, hivi unamfahamu fulani? Yaani huyu hapa huwa namtafuta muda mrefu, lakini wakaniambia huwa anapatikana mtaa huu, huenda unaweza unisaidie? Akisema ni, lakini mwambiaje sasa, naomba nikuachie mawasiliano yangu au naomba unipe mawasiliano yako, kuna kitu naweza nije nikuulize kama sito, kwa sababu maeneo haya sio mwenyeji, kama labda hakujui vizuri. Hii ina maana gani? Kwamba umechukua ile namba na umemwachia mawasiliano yako. Sasa kinachofuata wewe mwanamke, usianze tena kumtafuta yule mwanaume mara kumnini, hapana. Wewe cha kufanya ni kukaa kimya. Mwanamke, mwanaume yeyote akiona umempa namba tu, yani pale anakuwa ameshajenga akilini kwamba huyu ameshanielewa, wala hichi sio kitu alichokuwa anakihitaji. Kwa hiyo mwanaume sasa ataanza kupambana ili akupate na akuweke kama mpenzi wake. Na hii ndio system ambayo itakusaidia mwanamke uweze kumpata mwanaume kwa njia rahisi bila kufanya mambo ambayo yanashusha hadhi yako na yanakupunguzia ile thamani yako. Asante sana.